Kuhusiana na zoezi zima la mchujo kwa upande wa Jubilee na vile vile kwa upande wa ODM na vyama vingine ambavyo vinaendelea na zoezi hilo. Sasa tunawaleta wachanganuzi wetu katika mjadala huu, na bila shaka kama tulivyokuuliza mtazamaji, unafikiri ni kwa nini baadhi ya vigogo wameweza kupoteza nafasi zao katika mchujo wa vyama vyao? Na labda swali hilo hilo nianze nawe, Profesa Macharia, kwa mtazamo wako nadhani ni kwa nini baadhi ya vigogo wameweza kupoteza nafasi zao katika kipindi hiki cha awali kabisa cha mchujo wa vyama?
Nafikiria watu wamekosa imani nao, wamepoteza imani, maana hao ambao wanaitwa vigogo wameshindwa na kazi, na wananchi wanaona wengine ni watu wa kudanganyana, hawaaminiki na hawatendi ambayo wanasema watatenda, na basi kazi yao inaonekana ni kutoa ahadi tu, ahadi tu, ahadi tu, lakini kutimiza kunakuwa ni shida. Basi inaonekana wapiga kura wamechoka, ndiposa sasa wanaanza kutafuta njia zingine, labda mtafute mtu mwingine ambaye anaweza watimizia ambalo wanatarajia. Nafikiri ndivyo hivyo kunafanyika wakati huu. Mara kuna watu wengi ambao wanajulikana, labda wengine wamejitajirisha kwa muda mfupi, na watu wakiangalia mtu aliyefanya nini huko, aliingia ndio tulimpa kura akaingia, lakini amefanya nini? Vile ambavyo anaonekana amefanya, ametajirika sana, lakini hajawatendea watu vile walivyo kwa wakifikiria atawasaidia.
Na labda tumuulize Bwana Felix Ochieng. Tumeweza kuona baadhi ya wanasiasa ambao waliweza kujitokeza ndani ya mchujo huu, wengine hata wanaenda to an extent kwamba wanaweza kujitangaza wao ndio washindi. Mfano tuseme ni Migori, waliweza kutangaza ushindi na wale returning officer wakisema mmoja alikuwa ni Obado, mwingine alikuwa ni Ochilo Ayacko, kila mmoja akisema kwamba yeye, kila mmoja ana cheti cha kwamba yeye ameweza kushinda eneo hilo la Migori. Je, unahisi ni kwa nini viongozi hawa wanataka kuwania kiti kama hichi? Je, ni kwa ajili wanataka ni maslahi yao au pia wanataka kushughulikia wale wananchi?
Navyoona kwamba hili swala tuwalaumu wapigaji kura, maana wapigaji kura wengi hawaangalii sera ya kiongozi, bali wanaangalia sura ya chama. Kwa mfano, kuna maeneo ambapo kama wewe hujapewa tikiti ya chama ambacho kinakubalika pale, huwezi safari yako ya kuwa mheshimiwa itapata panchari. Kwa hivyo nafikiri swala hili ni tuelekeze lawama kwa wapigaji kura. Hawaangazii, je, wewe ni mwadilifu? Je, wewe ni mfanya maendeleo? Wao wanaangalia chama tu. Nafikiri hilo kwa sababu wanapenda chama kuliko.
Na Felix, ni sawa pengine wapiga kura wanaangalia chama, lakini huu mzizi wa kuwafanya au hiyo itikadi ya kuwafanya wapiga kura waamini kwamba mgombea ni mgombea kupitia chama ni itikadi ambayo imechochewa na wanasiasa wenyewe au ni utamaduni umetokea wapi?
Nafikiri ni kama tamaduni za kikwetu. Maana badala ya kuangalia chama yafaa uangalie, je, huyu kiongozi, je, nikimchagua atabadilisha maisha yangu? Lakini utakuta kwamba huyu kiongozi ni mzuri ndio, ana sera nzuri ndio, kazi yake inaeleweka, lakini kwa sababu haipo katika chama ambacho ni cha kinakubalika na wale, hachaguliwi. Nafikiri hilo linaweza likaepuka ikiwa kwa mfano Kenya tutakuwa tunapatia kiongozi mihula miwili. Ikiwa wewe wataka kumpinga yule kiongozi ambaye yumo mamlakani, basi itabidi uchukue chama kingine. Kwa hivyo hapo itapatia wapigaji kura fursa kwamba ili kumchagua kiongozi tusiangalie tu chama, tuangalie pia matendo yake.
Lakini ukiangalia ni wana uchu wa uongozi ama ni maslahi yao wao wenyewe, jinsi walivyojitokeza kwa sasa?
Nafikiri uongozi una utamu wake bwana, kila mmoja ataka kuwa kiongozi, maanake kuna kipato pale. Nafikiri tusiwalaumu tu viongozi, nafikiri hilo tutawalaumu wapigaji kura. Ikiwa kwa mfano huyu atapewa tikiti kwa mfano ya ODM na mimi nimempenda zaidi, mbona nisimwambie ende kwenye chama cha kibinafsi, bado nitamchagua kwa sababu ya maendeleo, unaona? Kwa hivyo hilo nafikiri ni wapigaji wa kura.
Unagusia nukta nzuri sana, na labda nikuulize tu Profesa Macharia kwamba swala la mgombea binafsi ni swala ambalo linaonekana sasa ni swala hai, haliwezi kupuuzwa tena, na kuna wasiwasi kwamba huenda wengi ambao watapoteza nafasi katika vyama vyao, na kwa kuzingatia kwamba sheria iliyokuwa ikiwabana watu wasihamie vyama vingine mpaka sasa hivi hatima yake bado haijulikani, kuna wasiwasi kwamba huenda kukawa na wagombea wengi binafsi na pengine matokeo yake katika uchaguzi mkuu Huenda akawa kwamba tuna wagombea wengi katika bunge na katika viti vingine. Unadhani hilo linawezekana?
Ndivyo inawezekana na ni vizuri ikiwezekana, kwa sababu kama vile tunavyoona wakati huu katika huu mchujo, kuna sehemu fulani ambapo uchaguzi hauendi vile ambavyo unafaa, na wagombeaji wengine wanalalamika. Kunasemekana kuna wengine hata majina yao hayako, na wakati walikuwa wakijiandikisha walihakikisha yako. Kunasemekana mahali pengine wapiga kura hawako, lakini wako kwa uwanja, lakini hawakubali kupiga kura. Kuna mambo mengine ambayo yanafanyika hayafai kufanyika, ndipo sasa kunaonekana labda kuna mapendeleo. Na wacha niongezee kidogo hapo juu ya vyama.
Naam. Naam.
Hakuna vyama Kenya, hakuna. Kuna kiongozi, saa zingine tunamuita kinara, lakini ni chama, ni chombo chake cha kutumia vile ambavyo anataka. Sasa vile hufanyika, watu wengi ambao wanampenda huyu kiongozi yuko hapo juu, wanasema sasa huyo tutampigia kura. Basi huku chini wengine ambao wanataka kupiga, maana wafikiria akiwa na huyu kiongozi watapigiwa.
Kwa hiyo Profesa, kama itakuwa nakuelewa vizuri ni kwamba badala ya kuwa na vyama kama taasisi, tuna vyama kama watu, kwa maana kwamba kama mtu fulani hayuko juu ya chama fulani, basi kinakuwa si chama tena.
Hiyo si chama, kwa sababu leo ukiangalia, ukimwondoa Raila katika ODM, kutakuwa ODM. ODM ni ya Raila, ni Raila hiyo mambo ya watu wote ambao wanataka kutambulika na Raila wanajiita ODM. Na ndipo sasa unaona wanapigania hapo hivyo. Unaona wanafikiria ukisemekana tu ndio mtu wa Raila, basi utapata kura na mwenzako hatapata. Hata ukienda kwa Jubilee ni hivyo hivyo tu. Unaona kupiganiwa na si chama, wanapigania tu watambulike, wanahusika na kiongozi fulani.
Bwana Macharia, ukisema kwamba vyama ni watu, hii inamaanisha kwamba hata uteuzi tunaofanya sio usawa na uhaki. Maanake mtu mmoja atasema kwamba mimi napendelea Salim ashikilie wadhifa fulani.
Ikiwa atapata kura kwa njia ya haki, na hata hao ambao watu watasimama kwa kibinafsi bila kupitia kwa chama, wakichaguliwa, huo utakuwa ndio mwelekeo wa watu, vile watu ambavyo wanataka, na hiyo ni haki. Hata ukiangalia bunge ambalo tunalo wakati huu ambalo linavunjika, hata magavana kuna wengi ambao hawakuchaguliwa na hivyo vyama vikuu, walisimama na mwingine akatoroka akaenda akapata kachama kadogo hivi akaingia akampa tikiti na akachaguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kumefika wakati wananchi wakati wanaenda kupiga kura hawaangalii chama sana, wanaangalia mtu fulani anaweza au hawezi.
Naam. Ndio. Fulani bila shaka.
Ikiwa hawezi, hata akiwa na chama gani, bure kabisa.
Aha. Nitakuuliza swali moja labda baadaye kidogo tutakapokuwa tunaendelea. Nini hatari labda ya kuwa na wagombea binafsi wengi na pengine kuwa na wagombea wengi binafsi katika bunge iwapo hilo litafanyika? Lakini kwanza